بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd. Amma baada kumhimidi Allah tabaraka wa taala, kumtakia ziada sala wa salam mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Tunaendelea na darsa yetu katika kitabu cha Sharh Usul Thalatha katika usiku wa mwezi tatu huu, mwezi Rabiul Awwal. Anasema man kadhaba bil ba'th, kauli yake Sheikh Muhammad al-Wahhabi anasema man kadhaba bil ba'th kafara, na yeyote atakayekanusha kufufuliwa basi huyu mtu atakuwa amekufuru. Wa dalilu, na dalili ya hayo kauluhu ta'ala, ni kauli yake Allah ta'ala aliposema za'ama alladhina kafaru, wamedai wale ambao waliokufuru, allan yub'athu, kwamba hawatofufuliwa. Akamwambia mtume wake, kul, sema waambie, bala, bila shaka yote, wa rabbi, na hapa na Mola wangu, nyinyi latub'athunna, kwa hakika kabisa mtafufuliwa, thumma latunabbaunna, kisha nyinyi mtapewa habari, bima amiltum, kwa yale ambayo mmeyafanya. Wadhalika ala Allahi yasir, na hayo mbele ya Allah au juu yake Allah ni mepesi sana kuyafanya, hakuna linalomshinda Allah tabaraka wa taala. Surati Taghabun aya 7. Kwa hiyo yeyote anayekanusha anasema hakuna kufufuliwa, basi ajijue kwamba yeye amekufuru na yeye si Muislamu tena, yeye ni kafiri, kwa sababu makafiri ndio wamedai madai hayo. Kwa hiyo na wewe ukiingia unaingia katika jumla ya wao, katika zumlati yao na kuwemo na wewe mmoja. Katika sharh anasema Sheikh Uthaymeen, qawluhu wa man kadhaba bil ba'thi kafar, ay man kadhaba bil ba'thi fahuwa kafirun liqawlihi ta'ala, yaani anakusudia yule ambaye alikanusha kufufuliwa akasema hakuna kufufuliwa, basi yeye ni kafir kwa kauli yake Allah aliposema waqalu in hiya, na wamesema hao makafiri, in hiya, hayakuwa haya maisha ya dunia, ila hayatuna dunya, ni maisha yetu ya duniani tunaishi hapa, wama nahnu bimabuthina, na wala sisi hatutafufuliwa, hata kama tutakufa lakini kufufuliwa hatutafufuliwa. Allah anaendelea kusema, wasema walau tara, na lau angeona, na ungeona, lala ungeona, idh uqifu ala rabbihim, wakati ule wataposimamishwa mbele ya Mola wao. Qala, atasema Allah, alaysa hadha bilhaqi, je, hii sio haki? Qalu, atasema bala wa rabbina, bila shaka yote tunaapa na Mola wetu, hii ni haki. Qala, atasema Allah, fadhuqul adhaba, basi onjeni adhabu, bima kuntum takfurun, kwa sababu ya kule kuwa kwenu nyinyi mnakufuru. Mlikuwa mnakufuru duniani, mnakanusha, mnasema kwamba mtafufuliwa. Huko ni kufuru. Allah kashasema mtafufuliwa, nyinyi mnakataa, ina maana nyinyi mnakanusha maelezo ya Allah, aya za Allah mnazikanusha. Suratul An'am aya 29 mpaka 30. Waqala ta'ala, na amesema Allah ta'ala vile vile, wailun yaumaidhin, adhabu kali siku hiyo, lilmukadhibina, itawapata wale ambao wenye kukadhibisha. Alladhina, wale ambao yukadhibuna biyaumiddin, wanaikadhibisha siku hii ya malipo, siku ya Kiyama. Anasema akasema, ma yukadhibu bihi, na wala hawaikadhibishi siku hiyo ya Kiyama hiyo, illa kullun, isipokuwa kila yule ambaye mu'tadin, mwenye kuchupa mipaka, athimi, tena mwenye madhambi, ndio anakadhibisha siku hiyo. Yeye mwenye kuchupa mipaka katika sheria za Allah anazipindukia, hazitaki tena, mwenye madhambi huyu ndio anayekanusha hayo. Wa idha tutla alayhi ayatuna, na anaposomewa juu yake aya zetu, qala, basi yeye husema asatirul awwalin, hivyo ni visa na simulizi za watu wa zamani tu, sio maneno ya Allah kweli, ni simulizi za watu wa zamani tu hivyo. Kalla, Allah anasema sivyo hivyo, bal isipokuwa rana ala qulubihim, zimefanya kutu juu ya nyoyo zao, ma kanu, yale ambayo walikuwa wao yakisibuna, wanayachuma, yale yamewafanyia kutu katika nyoyo zao, kwa hiyo haki haiingii. Kalla, sivyo hivyo, innahum, hakika ya wao, an rabbihim, kutokana na Mola wao, yaumaidhin, siku hiyo, la mahjubuna, watazuiliwa, hawatomuona, hawatoweza kumuona Allah. Thumma innahum, kisha hakika yao wao, lasalul jahim, wataingia katika moto wa jahim. Kwa hiyo watazuiliwa kumuona Allah ni makafiri, lakini waumini watamuona Allah. Wale ambao wanaokanusha wanasema kwamba Allah hataonekana siku ya Kiyama, maana yake wanataka kuwafanya sawaun makafiri na waumini wawe sawa. Na kama ingelikuwa hakuwezi haonekani, basi hakuna sababu ya kusema hivi Allah kwamba innahum, hakika yao, Yaumaidhin ala rabbihim mahjubuna, kwamba hakika hawa makafiri hawa waliokanusha hawa kuikanusha haki na kuikanusha siku ya malipo, basi siku hiyo la mahjubuna, watazuiliwa, hawatamuona Allah. Kwa hiyo ukisema na waumini vile vile hawatamuona, basi wewe utafanya hakuna sababu ya kufanya kwamba tofauti ya waumini na makafiri kwa namna hiyo, lakini waumini Allah watamuona siku ya Kiyama. Thumma innahum, kisha hakika yao lasalul jahim, wataingia katika moto wa jahim. Thumma yuqalu, kisha watasema waambiwe, hadha alladhi, huu moto ndio ule ambayo kuntum bihi tukadhibuna, mlikuwa nyinyi mnakadhibisha, mnasema hakuna kitu cha kufufuliwa wala hakuna malipo siku ya Kiyama. Ndio huo sasa mnauona moto hapo. Sura Mutaffifina hiyo aya 10 mpaka 17. Waqala taala, na vile vile amesema Allah taala, bal kadhabu bisaati, isipokuwa hawa wamekadhibisha kiyama. Waatadna, na sisi tumemwandalia, liman, kwa yule ambaye kadhaba bisaati, aliyokadhibisha kiyama, saira, tumemwandalia moto ambao unawaka, atakwenda kuungua huko. Sura Al-Furqan ya 11. Waqala taala, na vile vile amesema Allah taala, walladhina kafaru biayati llahi, na wale ambao waliozikanusha waliokufuru aya za Allah, waliqaihi, na wakakanusha kukutana na Allah, wakasema hakuna kiyama, hakuna kufufuliwa, hakuna kukutana na Allah. Ulaika yaisu min rahmatihi, hao ni wenye kukata tamaa kutoka kwa rehema zangu. Allah anasema wa ulaika lahum adhabun alim, na hao wao wana adhabu kali kabisa yenye kuumiza. Sura Al-Ankabut aya 23. Anasema istadalla Shekhe rahimahullahu taala biqaulihi taala, ametolea dalili Shekhe kauli yake Allah taala aliposema zama alladhina kafaru alaya. Anasema wa amma iqna'u haulai almunkirina fabima yati, ama kuwakinaisha kwa hawa wenye kukadhibisha hili, basi kwa maelezo yanayokuja haya. Insha Allah taala darasa hili itaishia hapa, tutakuja kuendelea katika hiyo darasa. Haya maelezo tutakuja kuendelea katika darasa itakayofuata. Leo naktafi bihadha, leo tutosheke na hapa biidhnillahi tabaraka taala. Tutakuja kuendelea hiyo kueleza maelezo ambayo ya kuwakinaisha hawa wenye kukadhibisha haya katika darasa itakayofuata biidhnillahi tabaraka taala bitawfiqihi azza wa jalla. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.